Mwaka 2017 ilikuwa linabeba magari 42,000 kwa siku. Sasa magari 42,000 kwa siku kwa daraja lile lisingetosha, na ndio maana mipango ilianza tangu mwaka 2008 ili sasa tuje tulijenge daraja hili. Daraja hili litakuwa pana, nadhani tuanze hapo.
Sauti ndio muhimu, sauti ndio muhimu, haitakuwa rahisi kuona.
Daraja hili linatoka pale Aga Khan, karibu na Aga Khan, ambayo lina urefu wa kilomita 1.03. Tano tunawasimamia wote wawili, tunamsimamia consultant na contractor ili watuletee kitu kile ambacho tunahitaji. Kazi ya barabara imeanza upande ule, mtaona inayotoka pale Aga Khan kuelekea Ocean Road Hospital ambayo ni kilomita 1.2. Kazi hiyo imeanza, mtaiona kule. Kuhusu daraja lenyewe tumeshaanza. Tumeanza ile test pile. Test pile ni chini ya hii nguzo, chini yake kuna tunaita mihimili au piles ambazo zina urefu wa mita 14 hadi 65 kwenda chini ya bahari. Na hiyo yote kwa ujumla iko 222. Kwa hiyo tumefanya test ya hiyo moja nje ya daraja ili kuhakikisha kwamba kweli litabeba hili daraja, na tumefanya na kuliload uzito mara nne zaidi ya uzito unaotakiwa kujihakikisha kwamba haifeli, na kweli imefanya hivyo, haifeli. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa saba huu, wiki ijayo, tunaanza kazi rasmi ya kazi hii na tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo waheshimiwa, mtapata muda kidogo muangalie na mtembee juu ya daraja upande huu, alafu kama alivyosema Bwana Polepole, mtakwenda upande ule mwingine, mtatembea tena kuja kuona kinachoendelea, mtaona hizo mita 30 zilizobaki. Maanake hamwezi kuvuka moja kwa moja kwa sababu kuna mita 30 zimebaki, wengine wenyewe najua mjui kuogelea. Mtapata nafasi pia, nimeambiwa na Bwana Polepole, ya kutembelea daraja la Mfugale kule Tazara. Hili ni daraja ambalo limejengwa kwa msaada wa Japan.
Ili tuweke maelezo mafupi. Upande wa pili ambapo tuliingia kwenye daraja linalosaidia ujenzi wa daraja lenyewe, pale linapotua daraja, mlipoingia kwenye daraja la chuma, tulipokuwa tunatoka darajani, upande wa kulia mwa daraja la chuma ndipo litakapotua daraja la Tanzanite. Pale litakuwa linatua, ambapo litaanza ni upande huu wa mashariki kule kwenye gari tingatinga la minyororo, pale linapoelekea tingatinga lile ndipo barabara itakapoanzia kuingia baharini ikiambaa nchi kavu. Upande itakuwa baharini, upande nchi kavu, na itaambaa nchi kavu na upande wa baharini mpaka litakapokutana daraja ambalo tumetembea kutoka hapa mpaka pale mita 680, ni karibia robo tatu ya kilomita. Kisha litaingia baharini kwa kilomita 1 mpaka pale ambapo tulianzia safari yetu mwanzoni. Na eneo lote kutoka hapa tulipo mpaka tunapoenda kulia hospitali ya Aga Khan mpaka karibia unaenda njia inaelekea Ikulu, eneo lote limeandaliwa kwa ajili ya kutengeneza njia kubwa ya barabara nne ambayo sasa itaingia huku na hizi zinaendelea. Hapa mnapopaona palikuwa pana miti mikubwa sana zamani, imekatwa kupisha ujenzi huu. Hiyo miti yote mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu ndugu Magufuli ameelekeza itunzwe na ifanyiwe mahususi kazi ya sanaa peke yake, sio kuchongea vigoda na meza na makabati, kwa sababu historia inatuambia wakati wa enzi na enzi, kila mti mmoja ili wapande waliweka mtu mmoja ndani yake ardhini kama mbolea. Kwa hiyo miti hiyo inawezekana ni ndugu zetu, mababu na mabibi. Kwa nataka niseme historia hiyo ndogo, niwaombe tena, nimwombe mwenyekiti mmoja aliye karibu hapa atoe neno la shukurani.
Kwa watendaji wetu wa serikali ya CCM kwa niaba ya waneki wote, na namuona kiongozi hapa ananitazama tayari, basi karibu uende moja kwa moja. Wanahabari, naomba tafadhali kwa maneno machache kiongozi.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa ndugu Polepole, mwenezi wetu kitaifa, ndugu yetu Mfugale, mtendaji mkuu wa TANROADS, waheshimiwa wenyeviti wenzangu, waneki wote, CCM oye! Magufuli oye! Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunataka tuseme maneno machache kukushukuru wewe ndugu yetu Mfugale, mtendaji mkuu wa TANROADS pamoja na wenzako kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kwa niaba ya serikali yetu ya Tanzania kwa kujenga hili daraja kubwa na la kihistoria pamoja na barabara na mambo mengine yote yanayounganika na ujenzi wa daraja hili. Tunawashukuru sana. Pili, tunawashukuru sana kwa jinsi mlivyowaajiri vijana ambao ni wahandisi wetu ambao hao ni kivutio kwa vijana wetu wengine wachukue masomo ya science na pia wajiunge katika kazi hii ambayo inaongeza ajira kwa ajili ya vijana wetu. Hili ni jambo zuri na tunaomba muendelee kuwaajiri hawa vijana wetu ili elimu wanayoipata iweze kutusaidia katika ujenzi wa mambo mengine.